Mkuu wa Mkoa wa Ilala Sophia Mjema amewataka vijana kuhakikisha wanakuwa chachu ya mafanikio ili kuweza kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu ya miaka 5 kwa mustakabali wa vizazi vijavyo. James Latuya ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Tanzania ni moja ya nchi ambazo zipo katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu yaliyowekwa na Umoja wa Mataifa, ikilenga kukabiliana na umasikini, njaa, afya, elimu bora, usawa wa jinsia na upatikanaji wa maji safi na salama. Hii leo vijana kutoka nchi zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili namna ya kutekeleza malengo hayo, ambapo mkuu wa wilaya Ilala Sophia Mjema anatumia ufunguzi wa mkutano huo kutoa neno.
Unapozaliwa kunakuwa kuna kitarehe na mwisho unapokufa kunakuwa kuna kitarehe. Sasa mle katikati kati ya tarehe ya kuzaliwa na ile tarehe ya kufa, wewe ulifanya nini? Mchango wako ulikuwa nini uliobadilisha taifa?
Seti Charles ni mwandaaji wa mkutano huo ambaye anabainisha malengo yake.
Tulichokuwa tunajaribu kukitengeneza ni kuaddress au kukabiliana matatizo mengine ambayo kwenye community zetu za nchi za Afrika Mashariki, moja ikiwa ni ajira, kwamba tunataka watumie mbinu za kibiashara kutekeleza malengo haya.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wameeleza umuhimu wa mkutano huo kwa vijana.
Nimekuja hapa kujifunza na mimi pia kuongezea ile knowledge yangu nilionayo katika kitu hichi au katika event hii.
Kazi yako ukitaka iendelee vizuri lazima uisimamie wewe mwenyewe. Kwa hivyo ndo unakuta wengi wanajiuzulu kutoka kazi zao zile walizoajiriwa, wana concentrate na hizi ambazo hii miradi ambayo serikali imewaanzishia through the Uwezo Fund project.